Na nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unachotakiwa kuitikia, kazi iendelee. Basi mimi naendelea na kazi yangu kukujuza kile ambacho unastahili kukipata kupitia Tambua TV ili uweze kufahamu mambo mbalimbali. Hasa leo hii tuna mada inayosema tatizo la maji meupe ukeni linadhibitiwa kwa bamia bichi. Tatizo la maji meupe ukeni linadhibitiwa kwa bamia bichi ama mbichi. Anasema mwili wa mwanamke unapokuwa umeelemewa na sumu zinazotokana na chakula au vinywaji na kushindwa kutoka kwa njia ya jasho, haja ndogo, haja kubwa na hewa, kwa maana wakati wa kupumua hutokea ukeni, huwa kama majimaji meupe yenye harufu mbaya. Hali hiyo ambayo si ya kawaida inaweza kuendelea muda wa majuma au miezi iwapo haitadhibitiwa kwa tiba, au inaweza kuwa ya kudumu na kuzua udhia mkubwa kwa mgonjwa. Kwa kawaida tatizo hilo, anasema mtaalamu, huambatana na maumivu ya mgongo, mashavu ya miguu na tumbo. Kama yalivyo magonjwa mengine hudhibitika kwa njia asili. Maji meupe ukeni nayo yanatibika ama yanatibiwa kwa bamia. Dozi ni kama hivi: chuma nusu kilo ya bamia mbichi, kata vipande vipande, chemsha na lita 1 ya maji, muda dakika 20. Baada ya kupoa, kunywa nusu glasi mara 6 kutwa mfululizo, muda wa siku 10. Utaondokana na hali hiyo kwa uwezo wake Mungu. Pengine hata endelea kutumia kama maelekezo ya mtaalamu anavyokutaka ufanye. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam, tukupe tiba ambazo unastahili kuzipata. Mtazamaji, piga simu 07 45 900 600 uongee na mtaalamu Mandai na kupe utaratibu maalum. Lakini pia ingia YouTube, andika Dr. Mandai TV pamoja na Tambua TV upate vipindi vingine ambavyo vingi vimepita huko kuhusiana na masuala mazima ya bawasiri, vidonda vya tumbo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi ni Bakari Suya, endelea kuwa nami ili uweze kufaidika na elimu hii. Hii ni Tiba Lishe. Asante.